Jumanne tarehe 27, siku 7 baada ya mgomo wa walimu kuanza Januari 19, madarasa yangali matupu na shule zimezidi kuonekana na ukiwa mwingi. Hapa Nairobi tulipotembelea shule ya msingi ya Kilimani, hakuna ishara ya masomo iliyodhihirika, japo walimu walionekana mmoja mmoja kwa mbali. Ni taswira inaonyesha kwamba walimu kote nchini hawatetereki na ilani na vitisho vya tume ya TSC kwamba wataachishwa kazi. Mjini Naivasha walimu zaidi ya 600 walikusanyika na kuhutubiwa na katibu wa KNUT tawi la Nakuru, Njau Kuria, aliyetangaza kwamba sasa chama hicho kinawataka Waziri Sam Ongeri na katibu Karega Mutahi kujiuzulu mara moja kwa kile walichokitaja kuwa hujuma za wawili hao dhidi ya walimu.
What the government is doing is only to waste resources. The money they are spending on FTE can be used to pay teachers.
Mjini Nakuru milango ya shule mbalimbali ilibaki na kufuli au walinzi, na huko ujumbe wa katibu Njau Kuria ukawa ni kwa tume ya TSC kwamba jaribio la kuajiri walimu wapya litakabiliwa vilivyo. Alisema kwamba walimu waliostaafu kamwe hawatakubali ajira za kandarasi, kwani alidai kwamba serikali ingali na mkopo wa mamilioni ya pesa za wastaafu hao. Hali hii imepelekea katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini Francis Atwoli kuongea leo kwa vishindo, huku akiwalaumu Rais Mwai Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga kwa kimya chao kuhusu mgomo huo. Atwoli kadhalika alisema kwamba ni kosa kwa tume ya TSC kutoa vitisho kwa waajiriwa wake ilhali walimu wamegoma kwa mujibu wa sheria za wafanyikazi.
Both President Kibaki and the Prime Minister, Honorable Raila Odinga, to immediately come in. We cannot say we are going to eject them from houses, to deny them salaries. A developed nation, a developed country at this time, strike is reflected in our laws. TSC is a cake. It lacks confidence of teachers in handling industrial relations issues.
Tume ya kuajiri walimu ilisema jana kwenye arifa yake kwamba itaanza kuchukua takwimu za wale wanaotaka kuajiriwa na tume hiyo kutoka kwa makundi ya walimu waliofuzu na wasio na kazi na waliostaafu, kuonyesha kwamba inajiandaa kuwatimua walimu endapo hawatasitisha mgomo wao na kurejea madarasani. Walio na nia ya kujisajili walitakiwa kufanya hivyo kabla ya Februari tarehe 2. Frank Otieno, KTN Leo.